Wafuasi wasikilizaji wa Injili TV1, mara tena leo ni siku njema kwetu sote. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupea tena nafasi, kwa kutujalia neema na kutupea kibali ili tuweze mara tena kuzungumza maneno mawili matatu kwa ajili ya ufalme huu tunaotumikia wake Mwenyezi Mungu. Ninasema karibuni nyote popote mlipo, kokote mliko, masaa na majira mnayoyaishi, tunasema Mungu wa mbinguni na azidi kuwatenda mema. Mimi ni yule muinjilisti Moses Nsenga halmaarufu ya Jua Mungu. Nimependezwa mara tena ili niweze kuwa mahala hapa kwa ajili ya kuweza kuwachangia ama kuweza kuwajuza mawili matatu kuhusu habari za ufalme wake Mwenyezi Mungu. Ninasema karibuni kote mliko, wakubwa kwa wadogo, neema na kibali vitokavyo kwake Mwenyezi na vikazidi kuona nanyi. Tuna ada jipya ambayo tutazungumzia kupigania, kutafuta kwa bidii ama kushindania haki zetu, kurudisha ama kurejesha yetu yaliyonyang'anywa na maadui zetu. Hiyo ndiyo ada tutakwenda kuizungumzia. Pamoja na hayo tunasema karibuni nyote, na kabla hatujasoma, kabla hatujaendelea sana, tuanze na kumkabidhi Bwana muda huu ili Bwana aweze kuwa nasi na ili mfalme aweze kutuwezesha kwa muda huu mchache tutakwenda kuchukua. Tuombe kwa pamoja. Asante Mwenyezi Mungu, mfalme wa mbingu na nchi, tunalishukuru mara tena jina lako takatifu kwa ajili ya muda huu. Bwana, unazidi kuwa mwema kwetu, unazidi kutupia kibali na nguvu na fursa ili mfalme tukaweze kuyazungumza maneno yako. Tujua ya kwamba kwetu sisi Bwana hatuwezi lolote, hatuwezi tukatafutisha kulia kushoto, hatuwezi tukapiga hata hatua moja kwa hekima zetu, kwa akili zetu, kwa umaarufu wetu. La hasha, haiwezekani hata mara moja. Lakini kila mara tunapo mfalme kukusii ama kukuitia wewe ili kuona nasi, kukabidhi vyote, Bwana tuwajua kwamba tuwezesha nao Kristo tutiaye nguvu. Basi tunakusihi uweze kuona nasi kwa muda huu ili mfalme tuweze kuona mkono wako, na yale tukwenda kuyazungumzia ni maneno yako vile vile yaweze kubariki na kufariji na kujenga na kuimarisha na kushimikiza na hata kuwainua wale waliokuwa chini ili waweze kupata nafasi tena na kurejeshewa matumaini bora halisi kwa wale wote ambao yawezekana walikuwa wamenyang'anywa. Asante kwa ajili ya hayo, ni katika Kristo Bwana na Mwokozi twaomba, twaamini. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Najua leo kama jana ni siku njema vivyo hivyo ndivyo Mungu ametuandalia, ama ndiyo siku njema zaidi sana kwangu mimi na hata kwako wewe, kwa sababu Waswahili wanasema kama sio sasa ni sasa hivi, kwa sababu yale yaliyopita ni ya jana na yale yajayo basi hatuyajui, yetu ni haya ya sasa. Kwa hiyo tega sikio kwa umakini na Mungu wa mbinguni aweze kukubariki. Ninasoma kitabu cha waraka wa Luka Mtakatifu, sura yake ni ya 18 na mstari wake wa, sijui nianzie mstari wa kwanza ili labda tuje tusikie ni nini habari zilizoko. Luka Mtakatifu, wacha nianzie mstari wa kwanza. Nitajaribu kutembea kwa haraka kama ilivyo kawaida. Labda ufafanuzi utakuja kuwa mfupi mno, lakini usomi tujue. Unajua, tunaposikia neno kwa usomi, tunaposikiza neno kwa usomi, yawezekana vivyo hivyo waweza ukapokea kitu kupitia huo usomi. Luka Mtakatifu sura yake ni ya 18 mstari wake ni wa kwanza na wa pili, wa tatu, wa nne, sijui tunaweza tukarudilia mstari wa 5. Haya basi tunasoma. Biblia inasema, akawaambia mfano ya kwamba Inawapasa kuomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Mstari wa pili akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani hamchi Mungu wala hawajali watu. Mstari wa tatu, na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki na adui yangu. Naye kwa muda alikataa. Naye kwa muda alikataa. Huu ni mstari wa 4. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu. Mstari wa 5, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo huyu kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlelea mchana na usiku? Naye ni mvumilivu kwao. Haleluya. Nawaambia atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Usomi umekuwa mrefu jameni, lakini ni kwa sababu neno hili ni tamu mno. Neno hili ni tamu mno, ndio maana nimeendelea kusoma. Hata nilikuwa nataka niendelee kidogo tu, niteremke chini kiasi, lakini wacha tukome hapo kwa ajili ya usomi. Nilichotaka tuweze kuzungumzia ndugu zanguni, ni hicho tayari nimekizungumzia, kwa sababu kisha hili tumekwisha kulisoma, hakuna lingine. Mengine tu ni mafafanuzi yale tu ya juu juu, lakini neno lenyewe ni hili tayari tumelisoma. Biblia imesema ni habari zake Yesu Kristo alikuwa anawaambia wanafunzi wake akiwasisitizia ili waweze kuomba bila kukoma, kwa sababu kuna mambo tunayoyaona katika ulimwengu huu, kuna maisha tunayoyaishi katika dunia hii, lakini kwa sababu hatuna ujuzi kwayo, kwa sababu Biblia inasema taifa langu limepotoka kwa ajili ya ukosefu wa maarifa. Unapata mtu anaishi maradhi, anaishi magonjwa kila siku, na hata wengine wanasikia anajidai eti huu ugonjwa wangu mimi umekaa kwangu daima. Lakini hauna ugonjwa ndugu yangu. Ni kutahadhari ya kwamba hauna ugonjwa. Biblia inasema miili yetu sisi ni hekalu takatifu lake Mwenyezi Mungu. Sema amen. Haleluya. Miili yetu ni hekalu takatifu la Mwenyezi Mungu, lakini wengine wanajidai eti mili huu ugonjwa wangu, eti sasa wamekuwa na ugonjwa ni kama wameununua, wamekwenda Dubai wakaenda kununua ili wakarejea na wao. Hauna ugonjwa ndugu yangu. Miili yetu ni hekalu takatifu, nayo ni miili ya kumtukuza na kumpendeza Bwana. Lakini kwa sababu shetani ametunyang'anya. Shetani amefanya nini? Ametuingilia kwa sababu ni mjanja. Shetani ni mkorofi. Kwa sababu shetani amekuingilia akakuweka kwa mashida. Sasa kwa sababu umekaa kwa hiyo shida miaka sijui nenda miaka rudi, umeanza kuita eti hilo tatizo ni lako. Hilo tatizo lina mlango ambao limeingilia, na Biblia inasema bado lina mlango wa kutokea. Kwa hiyo haufai kuishi katika hayo maisha ya dhiki na tabu na magonjwa tofauti, kwa sababu Yesu Kristo Mungu alipomtoa alimtoa akiwa ni suluhisho kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inachotuomba ama inachotusisitizia ni kuishi maisha ya kubisha, tubishe, kwa sababu Biblia inasema bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona, ombeni nanyi mtafanya nini? Nanyi mtapewa. Hayo maisha unayoyaishi ya dhiki, hayo sio maisha yako. Wewe ni mtakatifu wa Bwana, wewe ni mteule wake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inakufaa kufanya nini? Kusimama, kuinuka na kupigana vita, kupambana, kwa sababu Haleluya. Wewe ni mteule wake Mwenyezi Mungu. Mwili wako ni hekalu takatifu ya Mwenyezi Mungu. Praise the name of Lord. Haina haja nikudanganye mimi. Haina haja nikose kukuambia ukweli huu. Hii ndiyo habari nimekuletea. Habari njema ya kwamba wewe ni mteule wake Mwenyezi Mungu. Wewe ni mtakatifu wake Mwenyezi Mungu. Maradhi yasipate nafasi katika maisha yako. Usiweze kulagawa na shetani. Shetani ni muovu. Amemdanganya Adamu na Eva. Hata leo hii hajakoma, bado anaendelea kuwadanganya, bado anaendelea kuwanyang'anya watu haki zao. Leo ningetaka kuzungumzia kwamba una haki ya kupigania haki yako. Una haki ya kupigania umuhimu wako, una haki ya kupigania maisha yako, una haki ya kurejesha yale yote uliyonyang'anywa. Wacha kusema hayo ni yako, hayo siyo yako. Bwana Yesu apewe sifa. Magonjwa siyo yetu, vifo vya mapema sivyo vyetu, ukosefu wa ajira sivyo vyetu, ukosefu wa utajiri sivyo vyetu, kwa sababu Mungu hajatuitia umaskini. Mungu ametuita ili sisi tuweze kuwa wafalme na wateule wake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kama Kristo amevaa uchi, kama Kristo amefanyika kuwa maskini, ni kwa sababu ili sisi tuweze kufanyika kuwa matajiri. Yesu amejinyenyekeza, akauvaa mwili, hata akauchukua mwili wa utumwa, ili mimi na wewe tuweze kuinuliwa. Kwa mapigo yake sisi tumepata kuponya. Na mbona sasa unatembea kuzurura? Inaitwa kuzurura ama inaitwa nini? Inaitwa nini? Unatangatanga ya. Hiyo ndio Kiswahili nilikuwa nataka kutumia. Unatangatanga hapa na pale, unakwenda kutafuta manabii eti wakusaidia. Hakuna usaidizi kwa mwingine. Usaidizi unapatikana katika Kristo Mwenyezi. Utakapokumkubali, utakapompokea, utakapomkaribisha katika maisha yako, yeye ni mfalme wa wafalme. Anatengeneza watu, anafanya watu wawe watu maarufu, anafanya njia pasipokuwa na njia. Mpokee Yesu leo hii aweze kukupigania. Mpokee Yesu leo hii aweze kukupigania, aweze kukuinua, aweze kukutenda mema, na utakuwa ni mtu wa maana katika jamii, katika familia, katika nchi. Mwimbaji akasema vijana wa Afrika, oh, ndizo nguvu za Afrika, lakini wengi wamepotoka, wengi wameziharibu nguvu zao. Badala ya kuzitumia kwa kutafuta Mungu kwa kufanya kazi, wanazitumia kwa kutumia madawa ya mihadarati, wanatumia madawa ya kulevya, wengine wanajidunga madawa yale makali makali yenye chemist makubwa makubwa. Lakini ndugu yangu, nakusihi kwa upendo wake Mwenyezi Mungu, utoe mwili wako uweze kuwa chombo cha kumtumikia Mungu, ndio iwe ibada ambayo impendezayo Bwana. Ninawapenda sana, ninawajali, na Mungu wa mbinguni azidi kuwatenda mema. Ada yetu ilizungumzia ama inazungumzia kupigania haki yetu. Huyu mjane, hizi ni historia za mjane. Alisema Yesu alitoa mfano akasema, kulikuweko katika mji fulani, kulikuwa akinda ama mtu fulani ambaye alikuwa ni liwali na katika huo mji kulikuwa bado mjane. Sasa alikuwa anakuja kila siku kubisha kwa huo liwale kumwambia, nisaidie, nisaidie, nitetee kwa adui yangu kwa sababu ninaonewa. Lakini huyo jamaa kwa sababu alikuwa hamchi Mungu na hata hawapendi wanadamu, aliufanya moyo wake mgumu asimsaidie, asimtetee. Lakini kwa sababu ya uchovu ya uchovu, kwa sababu ya kumchosha, alikuwa anamchosha kila mara, anakuja kila mara anamsumbua. Ilibidi amfanye nini? Amsaidie. Yesu naye akasema, basi kama huyo jamaa akinda mjali Mungu, hamuheshimu Mungu na hawajali wanadamu, ameweza kufikia hatua ya kusema kwa sababu huyu madam, huyu mwanamke, huyu mjane amenisumbua, nitamsaidia, nitamtetea. Na akaja akamtetea. Sasa Biblia imeuliza kama huyu jamaa mpumbavu anafanya hayo kwa sababu ya amechoshwa, na je, Mungu wenu hatawatetea ninyi ambao mnaomtegemea, mnaomlilia usiku mchana? Akasema atawasaidia, atawaokoa bima haraka, upesi, mapema.
Ninampenda Yesu. Kila mara ninapolizungumza neno la Mungu huwa ninajihisi furaha mkubwa mno. Najihisi yani neno la Mungu tamu jameni. Yesu anakupenda ndugu yangu, Yesu anakupenda dada yangu. Komea hapo kuyafanya mambo ya upumbavu, mrejee Kristo. Komea hapo kufanya mambo ya ujinga. Yesu Kristo mwenye kanisa yuwaja, na katika maisha haya atayatengeneza, na katika maisha ya usoni basi tumeahidiwa uzima wa milele ili tuweze kurithishwa pamoja na Kristo katika ufalme wa mbinguni. Haleluya, haleluya. Aya, ya, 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 ya. Yesu anakupenda, Yesu anakujali. Mtegemee, mpokee. Wacha kurandaranda, wacha kutangatanga ukienda kutafuta usaidizi kwa wengine. Hakuna msaidizi, hakuna usaidizi kwa wengine, hakuna njia mkato ya kufikia usaidizi halisi kama hautamwendea Yesu Kristo. Yeye ndiye usaidizi halisi, yeye ndiye nabii wa kweli, yeye ndiye nabii ambaye hawezi akakudanganya. Hao wengine watakudanganya, wengine ni matapeli, wengine wanatumia kamteini, inaitwa kamteini. Kwa Kiswahili ya Nairobi wanaita kamteini, yani wanaenda huko Ukambani wanakuja na madawa, wanajifanya manabii wa ukweli, alafu wanawaangusha watu wakiwatupia mapepo. Wengine wanatumia sijui mafuta, wengine wanatumia maji. Enyi manabii, ninyi manabii, wewe nabii wa uongo. Wewe nabii wa uongo, nakutangazia kwamba Yesu mwenye kanisa yuaja, atakufutilia mbali. Ndio wale manabii wengine Yesu atawaambia ondokeni, mimi sijawahi kuwajua. Watasema sisi tulikuwa manabii wako, tulikuwa tunaponya pepo, tulikuwa tunasaidia watu kupitia jina lako. Yesu atasema ondokeni ninyi, sijawahi kuwajua. Ndugu zangu, wacha ningetaka nikomee hapo, lakini nilikuja kukutayarisha, nilikuja kukuzungumzia swala hili ama jambo hili uweze kuwa makini katika wakati huu tulio nao. Wengi wamejitokeza wakijifanya eti ni manabii wa ukweli, lakini ni watapeli. Unabii wa ukweli ni neno la Mungu, na nabii mwenyewe ni Yesu Kristo, na dawa ambayo ni dawa laweza likakusaidia ni kumtegemea yeye na kuwa mtu mwenye maombi. Omba, omba kwa bidii, omba na familia yako. Familia yako itageuka, itageuzwa, itafanyika kuwa familia njema. Vivyo hivyo ninajua wengine madhabahu yao yamezima kabisa, lakini fanyeni ibada katika nyumbani zenu, fanyeni ibada katika nyumba zenu na watoto wenu na familia zenu, na Mungu wa mbinguni atafanya majambo makubwa. Kama magonjwa maradhi mnayapata madogo madogo ya siku kwa siku, pesa haishikiki, kila siku uko hospitalini, pesa ambayo umeitumia umeitumikia mwezi mzima ndio hiyo umepeleka hospitalini, umepeleka huku na kule kwenda kutafuta sijui manabii na wengineo. Wengine wanakwambia sina unga, sijui sina mchele, sijui tuma fare, sijui fanya hivi na vile. Watakumaliza, watakukula wakumalize. Lakini kama ungemjia Yesu Kristo na kumpokea na kumkubali na kumuweka katika maisha yako na kumpea nafasi, ndugu yangu, utaona difference, utaona tofauti. Mungu wa mbinguni awatende mema, Mungu wa mbinguni awasaidie. Mimi siwafunzi watu mafanikio, ninawafunza watu neno la Mungu, ninahubiri Yesu Kristo. Kwa sababu wengine tukichukua tu muda wetu wote tukisema baraka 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 baraka, hakuna baraka kwa mwingine, baraka ni Yesu Kristo. Yeye ndiyo baraka halisi. Hakuna mafanikio kwa mwingine, mafanikio ni yeye. Nikikwambia leo chukua, pokea container, pokea sijui key ya gari ya Land Rover, sijui pokea uwanja, sijui pokea visa, wakati hata mimi mwenyewe sina. Sio ni udanganyifu kweli? Alafu nikikwambia eti uje nikuombee sijui awe mapepo ya kwenu ni yafukuze, wakati hata mimi labda kuna mengine yananifuatilia. Si hapo bado kuna unasikia kuna utapeli fulani. Lakini ndugu yangu, ningekuomba tu suluhisho halisi, jibu kwa kila swali, jibu kwa kila jambo lapatikana katika Yesu Kristo. Mungu awatende mema, Mungu awainue, Mungu awafanikishe. Mlikuwa naye evangelist ama mwinjilisti Musa Yj wa Mungu Nsenga. Na wapenda sana na wajali. Neema na rehema zake Bwana wetu Yesu Kristo zikazidi kuwa nanyi nyote. Kwa majaliwa tutaonana tena. Najua nambari zangu za simu tayari wengine wako nazo, labda hujakuwa nazo, ungetaka tupea Labda advice ama shauri, ungetaka labda kuzungumza nasi kwa ajili ya swali moja mawili, sisi tuko wazi, we are open masaa 24. Basi umepewa nafasi kama uko kwenye bara la Afrika ama bara lingine katika ulimwengu huu kote. Saa hii Mungu ametusaidia, ametuletea vyombo vya utangazaji habari vinatufikishia habari hizi mbali sana, kama huko bara la Ulaya, bara la Amerika, sijui na kwengineko, unapewa karibu. Nambari yangu ya simu unaweza ukaanza alama ya kujumlisha 254, hiyo ni kodi ya Kenya, alafu 71 686902. Majina ni Moses Nsenga. Labda bado waweza ukataka kutuchangiza, kutusaidia kwa mchango wako fulani hivi, bado waweza ukatumia hayo majina ama hiyo nambari, na majina italeta Nsengiyumva Moise. Asanteni sana, Mungu awabariki. 0716 869102. Wacha tukome hapo, wacha tuwaombee na tuombe kwa ajili ya neno. Tunakuwa asante mara tena. Mwenyezi Mungu Mfalme, unatenda makubwa zaidi ya fahamu za kibinadamu. Tunakushukuru kwa ajili ya muda huu. Wabariki wote ambao wameweza kutega sikio kwa ajili ya siku ya leo. Wabariki wote ambao mfalme watakwenda kufanya support yao yoyote ile, hata kwa kutusikiza, hata kwa kuwatumia wengine ama kushare na wengine, hata kwa kucomment ama kupendezwa ama kulike. Wote tunawaombea baraka. Vivyo hivyo Bwana, sauti hii itakaposikia kwa masikio ya mmoja, mfalme atakayelisikia na labda alikuwa na wasiwasi katika maisha akitafuta usaidizi kwa wengine, naye akaweze kukugeukia Kristo akakupokea katika maisha yake, basi sifa na utukufu vikazidi kulijia jina lako, na mbingu nasi wa ulimwengu tukaweze mfalme kurukaruka kwa shangwe na vigelegele tukishukuru kwa ajili ya huyo mmoja, kwa sababu kama Bwana twafanya haya, lengo letu ni moja tu, mmoja atakayesikia aweze kupokea Kristo, naye akaweze kubadilishwa maisha, naye akaweze kulishwa pamoja nao katika ufalme wa mbinguni, kwa sababu ni ufalme wa milele. Tunashukuru, tunasema Bwana pewe sifa, uabudiwe leo na hata milele, katika Kristo Mwokozi twaomba tena tuamini. Asanteni sana, tunawapenda. Mungu wa mbinguni watende mema. Love you so much. Thank you.